Mawakili wa taasisi mbalimbali za kiserikali na binafsi wametakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma, ikiwemo kutoa huduma bora kwa wananchi bila upendeleo, pamoja na kuheshimu sheria za nchi, ikiwemo kuepuka vitendo vya rushwa. Hayo yamebainishwa na Naibu wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Jumanne Sagini wakati akifungua mafunzo ya mawakili wa serikali leo Mei 20, 2024 jijini Arusha, ambapo amewataka washiriki hao kuheshimu sheria na kuepuka vitendo vyovyote vya rushwa katika kutoa misaada ya kisheria kwa wananchi wote.
Kwa nini kama wakili wa serikali mko huko, mna uzoefu, mnaona migogoro inayopelekwa mahakamani, migogoro inayopelekwa kwenye mausuluhishi huko. Bahati nzuri Solicitor General mingine ameibainisha hapa. Alafu tunakwenda huko sawa, tunashindwa, wakati mwingine tunashindwa. Tunaposhindwa tunapoteza fedha ambazo zingetumika kuimarisha maisha ya wananchi, kutekeleza miradi mingine ya maendeleo, tunakwenda kulipa kwa makosa tuliyofanya ya kiutawala tu. Kwa hiyo ndio maana nikasisitiza, if you are proactive mtazuia haya kujitokeza. Na pengine Solicitor General ifike hatua mtusaidie wale wanaokuwa proactive, mwatambue, wakazuia migogoro kutokea. Wale ambao hawana mchango, wako irrelevant, wapo lakini hawasaidii, nao mwatambue, mwape wanachostahili. Au mnasemaje jamani? Wale wazuri watambuliwe hata kwa neno la hongereni kwa barua ya Solicitor General au naibu Solicitor General. Tumeona katika utendaji wako umeweza kusaidia hili, umezuia kadha kadha kadha, tunakupongeza kwa utumishi uliotukuka. Yeye mwenyewe akiwa anaona lile andiko pale nyumbani kwake na bibi na bwana, na leo tunaenda kuzindua nembo fulani. Jamani, haileti kidogo motivation? Inaleta. Lakini asiyefanya sasa ndo tumwangalie tu. Sina tumpe haki yake kwamba mwenzetu wewe umekuwa liability, hutusaidii. Carrot and a stick, ili tuweze kubadilika. Lakini kiukweli tukitenda vizuri tutasaidia hata sekta ya the judiciary. Ni muhimili wa dola, sote ni dola, serikali dola, mahakama dola na bunge. Lakini at the end of the day tunataka tuipeleke nchi yetu mbele. Sasa kama muhimili wa serikali umefanya mambo yasiyokubalika, maana yake jaji hana namna, atahukumu tu kwa mujibu wa sheria. Lakini alitaka kama dola asaidie kuifanya nchi iende kwenye sehemu ya muhimili wa dola, kuifanya nchi iende kwenye maendeleo. Lakini sasa tunakata hela ziende kulipa mafidia ambayo yanasababishwa na udhaifu au viongozi kukiuka.
Hata hivyo, wakili mkuu wa serikali Dr. Boniface Nalijja Luhenge ametoa takwimu za mashauri mbalimbali ambayo yamepatiwa ufumbuzi na kusema kuwa kufikia mwezi Aprili mwaka 2024, ofisi ya wakili mkuu wa serikali imeendesha jumla ya mashauri ya madai 7813, ambapo mashauri ya ndani ya nchi ni 7798, huku mashauri ya nje ya nchi yakiwa 15 pekee.
Ni matumaini ya Wizara ya Katiba na Sheria na serikali kwa ujumla kuwa mafunzo haya yatakuwa chachu katika kuendeleza mafanikio yaliyoelezwa na Wakili Mkuu wa Serikali katika uratibu, usimamizi na uendeshaji wa mashauri ya madai na usuluhishi kwa niaba ya serikali na taasisi zake ndani na nje ya nchi. Rai yangu kwenu ni kwamba mafanikio haya yasiwafanye mridhike na kulewa mafanikio, bali yawe chachu katika kuyaishi na kuyaendeleza mafanikio haya kwa faida ya serikali, wananchi na nchi kwa ujumla. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwasihi mafunzo haya kama mlivyoanza na yameonyesha tija kama ulivyoeleza Solicitor General, yawe endelevu ili muendelee kupata mafanikio zaidi. Tunajua mnaweza kwa kuwa mmeonyesha kwa vitendo kuwa mnaweza. Ndugu washiriki wa mafunzo, ili utumishi wenu uwe wenye ufanisi na kuheshimika, mnapaswa kuzifuata kanuni za maadili ya utumishi wa umma kwa kuwa na tabia na mwenendo inayozingatia utoaji wa huduma bora, utii kwa serikali, utoaji wa huduma bila upendeleo, kufanya kazi kwa uadilifu, kuwajibika kwa umma, kuheshimu katiba Na sheria za nchi na kuepuka vitendo vyovyote vya ukiukaji wa maadili mema ikiwemo kushawishi na kupokea rushwa.